Juma Nature. Nadhani ni ujio wako ule.
Nimeiona
Si ndio ujio wenu ule jina Nature wewe?
Juma Nature amenikuta kizazi kilichofuata.
Ah, amekukuta eh? Eh, okay sawa. Juma Nature ameclash akisema kwamba Master J si producer ila tu alikuwa na bahati, babake alikuwa na senti au ana pesa akamnunulia vifaa vya studio, lakini producer anayemfahamu yeye ni P-Funk. Kwa upande wako wewe, Master J alikuwa producer au alikuwa ni mtu ambaye ana vifaa vya muziki?
Hiyo ni disrespect. Nimeiona jana huku akiwa anakula sausage. Sikupendezewa nayo wala sikufurahishwa nayo. Kama ma legendary inafikia hatua ya kutukanana vile au kuzalilishana vile au kudisrespect kazi ya mtu ambaye kaifanya kwa miaka mingi, kwa wewe legendary. Juma Nature amechemka sana. Na sio tu hajachemka kwangu tu, kachemka kwa hata wasanii wote ambao wamewahi kufanya kazi na Master J. Hata P-Funk mwenyewe hawezi kufurahishwa na hicho kitu. Ni sawa sawa na mimi leo nijitokeze nianze kusema P-Funk sio producer. Wasanii wote waliofanya kazi na P-Funk watanicheka.
Sahihi kabisa.
Mashabiki wanaopenda kazi za P-Funk watanicheka. Ifike hatua tunavyozungumza, uchuje kwanza, ujichuje kabla hujaenda kuzungumza kitu. Usizungumze kama mpumbavu. Juma Nature alizungumza kama mpumbavu. Na ndio maana pale hata Master J ile nyimbo na Lady Jaydee aliyomshirikisha Juma Nature alirekodi nani? Sio MJ Records. Si ni nani? Ni Master J. Ushanielewa? Nyimbo za Professor J alirekodi nani? Nyimbo tunakupenda tupua kama ngumi, mimi na Inspector Haruni. Ni nani? Sio Master J. Mpaka nikachukua tuzo tatu.
Ile ni Master J.
Sasa nyimbo zangu karibu zote, mkamate mabega huyo, mshike kiuno huyo, uje, sio Master J.
Malegend.
Tupa mawe, tupa mawe, tupa mawe, au kunguru wafugiki, sio Master J. Amri kumi za Mungu sio Master J. Albamu zangu karibu tatu.
Se. Mtu ambaye umefanya naye kazi sana.
Alafu unakuja sasa, alafu unakuja unamtukana kwamba alikuwa ni kwanza unaingiza hadi ukabila, ni Mchaga tu huyo. Yani, I think Juma Nature he was drunk. Hakuwa saiti ni Mchaga tu huyo. Alinunua vyombo na alivyoenda kusomea nje ya nchi Master J mambo ya sound na mastering kila kitu ulimpeleka wewe. Album karibu za Sugu zote. Sugu aone kitu kama hicho unamwambia Master J kwa wakati katengeza album karibu zote za Sugu. Sugu atakuelewaje?
Na maana unaona kama umefanya kazi na mtu ambaye hajui hiyo kazi. Na maana nataka wewe kwamba umefanya kazi na producer ambaye Juma Nature anaamini huyu si producer ila ngoma zimelia.
No, no. Ndio maana nimekuambia hivi, kama ikifikia hatua tulikuwa hapa kati tunalalamika. Profesa J alishawahi kufanyia interview moja akasema hii game ya Tanzania haina heshima. Leo hii nikimkosoa Shetta kesho ataamka kwenye vyombo vya habari ananitukana. Hiyo kauli ya Profesa J ina maana gani? Watoto wa sasa hivi hawana heshima na wasanii waliowatangulia. So sasa tunalalamika watoto wa sasa hivi hawana heshima na wasanii waliochonga barabara. Sasa hivi wao wanateleza, hawana heshima. Alafu nyinyi kwa nyinyi mliochonga barabara hamuheshimiani. Hawa madogo watajifunza kitu gani?
Naona sana.
Kwa hiyo kwa wasanii ambao tumefanya kazi na Master J, kwa maproducer ambao wamekuwa nyakati za Master J, wakina Maloni Minji, wakina Ludigo, kina Enrico, kina P-Funk, hakuna aliyefurahishwa na kauli kama hii ya Juma Nature. Na wasanii wote ukiweza hata wakina Dully Sykes, wakina nani, kina Fid Q nani wametokea. Mpaka Fid Q anaenda kurekodi kwa P-Funk. Alianzia kwa nani? Sio kwa Master J mpaka akajulikana Fid Q. Katoka Mwanza Fid Q kakanyaga Dar es Salaam hapa MJ Records.
Kipindi kwa MJ Record iko sehemu gani?
Huyu nayo yes, Masaki.
Ah, Masaki.
Bongo Records iko Mwenge. Baada ya Fid Q kuwa na jina kubwa, ndo P-Funk akawa tayari kufanya kazi na nani? Na mara nyingi sana P-Funk alikuwa ni mtu ambaye anavizia msanii kwanza awe na jina kubwa.
Ma underground, yani hilo tunalijua. Ma underground walikuwa wanafukuzwa kila siku Mwenge pale kama mbwa. Wasanii kibao walishafukuzwa. Hata kwenye Dudu Baya podcast uliona Feruza alichokisema, aliwakataa Daz Nundaz. Wakina Mchizi Mox aliwakataa. Wasanii kibao wamekataliwa na P-Funk kipindi kile. Lakini akisikia umetoa ngoma kali kutokea kwa Mika Mwamba, umetoa ngoma kali kutokea kwa Master J, ndio wanakutamani. Wanasema wasanii, hata Fidikiwa alishazungumza kwenye interview. Alafu producer ambaye kafanya ukaja ukasikika mkajulikana P-Funk ndo mlianzia kwa P-Funk akawatimua. Master J kawapokea. Hata Mike T alishawahi kusema alianzia kwa P-Funk akatimuliwa, baadaye akaenda wapi? Kwa Master J. Uongo kweli? Ngoja nikojoe.
Noma sana jamani, tuko na Dudu Baya Konki Master Ulichef, tunatema nyongo hapa. I say.
Producer ukafungua ofisi lakini ukaweka watu wa kufanya kazi. MJ Records Master J alikuwa anagonga yeye mwenyewe kila kitu. Na ni sound engineer. Kuna studio nyingi sana hapa Tanzania, especially Dar es Salaam. Watu walikuwa wanafungua studio, lakini aliyekuwa anaenda kuwafungia vyombo ni Master J. Yaani mtu anashusha vyombo vya studio Mbezi Beach wapi huko, Master J ndo anamuomba njoo bro tusaidie sound hapa kufunga na kila kitu. Master J anaenda for. Sasa huyo mtu hajui muziki, kama anaenda kufanya setup ya studio hajui muziki.
Anajua muziki.
Ushaelewa vizuri? Master J album zote zile na ameziozesha Master J, uliona kazi alizozifanya Master J, anagonga yeye mwenyewe. Maloni Minje kama producer alikuwa yeye ni muziki wa bendi, kina Dija Kopa huko TOT bendi, wakina Marehemu Komba, sijui Twanga Pepeta, sijui nani huko chumba kingine. Vilikuwa vyumba vitatu.
Kwa Master J.
Yes, MJ Records vyumba studio tatu, ya Master J, ya Professor Ludigo, na ndio walikoanzia kutokea wakina nani Wagosi wa Kaya. Alafu mziki wa dance na taarabu Maloni Minje. Hawaingiliani. Kila anaye msanii wewe ni kwa Master J, wewe ni kwa Professor Ludigo. Wa dance na taarabu wapi? Kwa Maloni Minje. Sasa unakujaje kusema eti Master J alikuwa na vyombo tu, hakuwa producer? Hizo beat uligonga mpaka wewe Juma Nature mwenyewe umeingia studio na ukafanya collab wimbo wa Lady Jaydee. Nafikiri watu wa Tanzania wanaojua wimbo wa Lady Jaydee ulihit sana ule wimbo, kamshirikisha Juma Nature. Nani kagonga hiyo beat? Nani kafanya mixing? Alafu unamzalilisha mtu kwamba tufikie hatua wasanii kama tunadai watoto wetu watuheshimu, kwa maana ya hawa wasanii wa sasa hivi, tuanze kuheshimiana sisi kwa sisi tuliochonga barabara. Lakini tukianza sisi kwa sisi kuzalilishana watoto wetu, ni sawa sawa kwenye familia, baba mdogo, baba mkubwa na nini, mnazalilishana. Sijui unanielewa maana yake. Mimi mfano niwe na wadogo zangu, si ndio? Na kaka zangu nyumbani. Alafu atuemishi, yani mimi kwenye familia yangu nikikaa hivi naanza kuambia watoto wangu akina Wile, kina Maria, yule baba yenu mdogo yule pumbavu tu, yule baba yenu mkubwa yule mjinga tu, mshenzi tu yule, sio hivi na hivi. Je, watoto wangu wanaweza kumheshimu yule? Na yule kule naye akiwa anawaambia huyo baba yenu mkubwa Dudu Baya hamna chochote, sijui ni mpumbavu tu, sijui na nini. Wala kwa hiyo tunajikuta tuna kizazi ambacho hakina unity, hakiheshimiani, sababu sisi tumekosa kuheshimiana. Sisi tumekosa kuheshimiana. Kwa hiyo hiki ndicho alichokifanya Juma Nature kumtukana Master J.
Na tuzungumzie ukweli, nisha kusikia story kwamba kipindi kile Juma Nature yuko kwa P-Funk, ilikuwa huwezi kurekodi pale kwa P-Funk mpaka unaone na Juma Nature. Yaani Juma Nature ndo anakuassess wewe unajua kuimba au haujui.
Yeye si ndo alikuwa mtoto wa nani? Unajua, ngoja nikwambie, kwenye familia hata mzaliwe baba mmoja mama mmoja, Kuna mtoto anayependwa zaidi na baba na kuna mtoto anayependwa zaidi na mama. Wote mnapendwa, lakini kuna yule baba hawezi kukaa bila yeye. Yaani kwenye vishughuli vya mshua lazima anashirikishwa. Na ndio huyo mtoto inafikaga hatua hata akitaka kwenda kujitegemea mzazi akubali, kwa sababu ni furaha yake. Lakini wengine mkisema hata naenda zangu Mbeya kutafuta maisha, baba anakubariki na nini, anakupenda unaenda. Lakini kuna yule ambaye kwamba hawezi kuishi bila. Kwa hiyo sio mmezaliwa 10 basi mzazi. Hata Yesu Kristo alikuwa anampenda zaidi Yuda. Ushaelewa? Yuda alikuwa anapendwa zaidi na Yesu Kristo, na ndio akaja kumsaliti. Na ndio maana kwenye vitabu hata vitakatifu vinasema mtoto unayempenda sana kupita kiasi, baadaye huyo ni mzigo, ni tatizo. Yaani ukimpenda sana mtoto kupitiliza, mwisho wa siku anakujaga kuwa hana faida, na anaweza akaja kwa hasara kwako. Akiwa hasara wewe ndio unaumia. Ndio maana hiyo kwamba hana faida, sababu lilidekeza, lilipenda mpaka likajua napendwa, likitaka kitu tu umetoa, likifanya hivi imetoa. Ushanaelewa? So tukija kwenye swala kama la unaambia kwamba Juma ndo alikuwa, kwa sababu Juma ndo alikuwa anapendwa zaidi na nani, na P-Funk, ilikuwa hivyo. Ushanaelewa? Na ukija MJ Records naye alikuwa na msanii anayempenda zaidi. Nafikiri Master J ilikuwa kipindi cha Too Proud au Mr. Toa Usugu ndio ilikuwa mtu wake, ndio alikuwa anampenda zaidi kuliko wakina Saigoni, wakina Dolaso na wengine. Ushanaelewa vizuri? Ukienda Cash Money, Birdman alikuwa anampenda sana Lil Wayne kuliko wengine. Kwa hilo ni jambo. Dr. Dre alikuwa anampenda sana Tupac. Ushanaelewa vizuri? Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida, ilikuwa hivyo kweli kwamba P-Funk alipo Juma Nature lazima awepo. Hata wakitoka Juma Nature lazima awepo. Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Kwa sasa tumwambie Jay habadilishe kauli kama itampendeza kuhusu Master J.
Ya, amekosea sana. Amekosea. Kama alikuwa amelewa, jitafakari, aweze kumwomba msamaha, kwa sababu Master J mpaka ameandika album zote na nyimbo zote alizowahi kuzitengeneza, na Watanzania ni mashahidi wa mziki na wasanii ni mashahidi, waandishi wa habari nyinyi ni mashahidi. Alafu unakuja kumtukana huyo ni Mchaga tu, alinunuliwa vyombo na babake, kama yani like kwamba wewe unanunuliwa daladala ya kusanya kubeba abiria na babako, afu wewe hujui udriver manake. Yani unakuwa unasubiri nini? Hesabu. Ndio alivyomtukana Master J. Wakati Master J kaenda chuo kusomea, karudi kanunua vyombo. Alafu watu wengi wasichokijua sasa, niwaambie kitu kimoja. Watanzania leo nawaambia exclusive. Wanavyotamka hawa watu, Master J alikuwa mtoto wa kishua. Kama alikuwa akimuomba tu mzee Kimalio kitu anapewa. Haikuwa hivyo. Mzee Kimalio mimi namjua vizuri. Mpaka anaenda kurekodi MJ Records ya kule, acha hii ya studio 3 ya kule Oysterbay kwenye container. Namjua ule mshua, na studio ilikuwa hapo kwenye kicontainer ndani anapokaa mshua. Na mpaka Master J anamuoa mke wake huyu, wanaishi nyumba moja na babake. Mtu ambaye nilikuwa simuoni pale ni mamake Master J, kwa sababu alikuwa anaishi Lesotho, South Africa. Sijui sasa hivi kama amestaafu yuko hapo bado anaishi kule. Sawa. Kwa Master J alikuwa anaishi na mshua, lakini ugomvi mkubwa wa Master J na babake ilikuwa ni mziki. Mzee alikuwa hataki, alikuwa anamwambia nimekupeleka chuo kusomea mambo ya uinjinia. Na ndio maana sasa hivi Master J hafanyi muziki. Mimi nimeongea naye kwenye simu, ananiambia Dudu Baya sitaki muziki wala nini, sasa hivi nimerudi kwenye professional yangu niliyosomea. Sasa hivi anasimamia kampuni ya mambo ya contractor, mambo ya uinjinia wa barabara alichokisomea, alichopelekwa Ulaya wapi huko kusomea, ndio anachokifanya sasa hivi. Hataki mambo ya muziki. Na ni juzi juzi tu hapa nimeongea naye. Nilikuwa nampigia simu aje kwenye Dudu Baya podcast. Akaniambia nitakuja.
Ila sasa hivi hayo mambo si mpaka sasa hivi studio akina Makochali nimewaachia. Sitaki hizo biashara. Naona mziki ni ujinga tu. Unaweza ukawa unadhalilishwa tu, umefanya makubwa afu mtu anakuja analopoka tu kukudhalilisha. Na hicho kitu alichoropokaga Alikiba ndio kimemdisappoint sana Master J, ndio nakwambia leo. Kumuita Master J ni nani? Ni upinde. Kimemdisappoint sana. Hataki kabisa hiyo biashara. Sasa limekuja tena ile la Juma Nature.
Ana bahati kabisa.
Watu hawa appreciate kwa kile ulichokifanya. Kwa hiyo Master J ugomvi, yani ilikuwa tukiingia pale kwa kina Master J paka oshe gari la babake ile Land Cruiser, ilikuwa ni ma Land Cruiser ya size V8, ilikuwepo GX alafu ikaja V nini, acha VX ilikuwepo nini nini, alafu ikaja GX. GX ndo mshua alikuwa wa nani Master J anatembea mpaka alioshe lile gari nyenye imekaa. Yaani amalize shughuli zote za nyumbani pale kama mtoto wa kiume. Mshua akiingia kwenye gari kutoka ndo Master J mnaenda kwenye container kurekodi. Mzee alikuwa hataki. Sasa kama babako una vifaa vyako, una vifaa vyako vya studio, wakina Dudu Baya wanakuja pale kurekodi na babako hataki hata kutuona sisi wasanii. Alikununuliaje hivyo vyombo? Kwa Tanzania tuulizane. Kama eti ni Mchaga tu akishua. Alinunuliwa vyombo na babake. Atakununuliaje vyombo babako ambaye hataki kukuona hata kwenye hilo container unarekodi na wasanii? Anataka ufanye kazi aliyokupeleka chuo. Ujuzi ulienda kusomea chuo. Kwa hiyo mtu anaongea vitu hata havielewi. Hivi vitu unavyoviongea Sugu mkimuuliza atakuwa anasema ni kweli. Dola Sosa Igoni atasema ni ukweli. Ndio walikuwa na rekodi na kipindi hicho sidhani wakati Too Proud ana rekodi na Master J, P-Funk kama na studio. Sidhani. Na nafikiri mpaka P-Funk alikuwa karibu na Master J, alikuwa anaenda kwenye studio ya Master J kwenda kufanya kazi zake kabla hajanunua studio yake. Ndio ukaribu waliokuwa nao. Sio, umeelewa? P-Funk sidhani kwa wakati huo alikuwa na studio Bongo Records. Yaani MJ Records ilikuwa inawika MJ Records ambayo hakuna Bongo Records. Bongo Records imekuja, Bongo Flava imeshachanua. Ndio akapata na hiyo idea Bongo Records. Kwa nani alikuwa na studio before? Sio Master J. Kwa P-Funk ulikuwa akitaka kufanya kazi anaenda kushinda kwa Master J, wanagonga pale mabiti pamoja. Baadaye wanatoka wanaenda kuave fani kula bata na nini na nini hivyo. Sio, umeshanielewa? Sasa wewe unakuja leo kwa kusema kwamba eti ni mtoto akishua Mchaga tani wa vyombo babako. Yaani kama mimi wile, yaani kama mimi wile kuna biashara sitaki afanye, naweza nikamnunulia tena vyombo. Juma Nature anayajua haya. Unakuja unalopoka tu, hujui historia ya Master J na babake. Mzee Kimalio tena huyu Juma Nature hajui hata jina la babake. Mzee Kimalio. Huyo mzee alikuwa ni mkoloni katika wazee wa koloni katika taifa hili, na mzee Kimalio anamweka kwenye list ya wazee wa koloni. Hata mkimfuata Master J kwambia mshua atoke pale, Master J anakaa hivi. Wazee wa Kichaga wale wa koloni, wa koloni kweli. Mzee Kimalio kwa macho yangu namjua. Kazi ya studio haifanyiki kama yuko nyumbani mpaka atoke. Sasa kama akamnunulia mwanae vyombo atamzuiaje kufanya kazi kutwa zimeti mpaka mzee atoke? Baba yupo, subirini kwanza akitoka. Baba yupo, Master J anawaambia hivyo. Subirini mpaka mshua atoke. Sasa huyo mshua atanunuaje hivyo vifaa? Kwa hiyo hata vifaa vya studio Master J kajichanga mwenyewe. Aidha kama support ya studio alinunuliwa na mamake. Sio, unanielewa hapo? Kama ni support ya studio labda ni mamake, sio mshua. Kwa hiyo kauli ya Juma Nature alinunuliwa na babake mshua, napingana na wewe. Hakuna mzee Kimalio mpaka anafariki dunia alikuwa hataki mwanae afanye kazi, ni mziki. Master J nakwambia hivi, hata ile kusuka, unaona alianza kufuga hadi nywele ni baada ya mshua kufariki, ndio mkamwona anafuga fuga nywele Master J.
Ilikuwa ni kipara tu, na alikuwa uwezo wa blazameni wa kusukasuka nywele kwa sababu ya mzee Kimario kabisa. Mimi nakwambia, kamuulizeni Master J. Kaanza kuweka nywele kichwani, anasuka Master J mnavyomuona mpaka dread hizo, ni baada ya mzee Kimario kufariki dunia.
Noma sana.
Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo tuwe tunaongea vitu. Ujumbe wangu tu mkubwa ni kwamba kama malegendary tuache kudhalilishana sisi kwa sisi, ili hawa watoto wetu, kwa maana hii hawa wasanii wanao waweze kutuheshimu.
Sawa sawa.
Yeah.
Heshima inaanza nyumbani.
Yes.